Yes, baada ya mtihani wa kidato cha sita kutangazwa, sambamba na taarifa ile kulitolewa taarifa ya kusitishwa kwa mtihani wa QT na kuanza kutumika mtihani wa kidato cha pili. Sasa moja ya swali kubwa ambalo nimekuwa nikiulizwa sana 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 ni nielezee hii process ikoje. Lakini sambamba na kuelezea hii process ikoje, pia watu wanataka kujua, je, kuna unafuu au kuna hasara? Je, kuna faida au hasara kwa wanafunzi? Sasa leo nahitaji nikufafanulie kwanza taarifa nzima ambayo ilitolewa na katibu mkuu, na je, kuna faida gani na hasara gani juu ya wanafunzi ambao walikuwa wanafanya mtihani wa QT na sasa wanaenda kufanya mtihani wa kidato cha pili. Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Katika channel hii tunapeana update mbalimbali zinazohusiana na masuala ya elimu, ajira pamoja na tunasoma masomo mbalimbali ikiwa ni geography, Kiswahili, civics, history kwa O-level pamoja na advance. Sasa hapa kwenye simu yangu ninayo taarifa ya katibu mtendaji kwa vyombo vya habari kuhusu kusitishwa kwa mtihani wa maarifa, yani QT, inaitwa qualifying test, na kuruhusu mtahiniwa wa kujitegemea kufanya upimaji wa kitaifa kidato cha pili. Sasa hii ni taarifa ambayo ilitolewa Juni 30, Julai 13. Sasa nataka tupate kwanza introduction ya hii taarifa ikoje, ili ujue mtihani wa QT umethibitishwa namna gani na mtihani wa kidato cha pili utakuwa unafanyika kwa namna gani. Taarifa kuhusu kusitishwa kwa mtihani wa maarifa qualifying test kuruhusu watahiniwa wa kujitegemea kufanya upimaji kitaifa kidato cha pili. Utangulizi unasema kwamba Baraza la Mitihani la Taifa limekuwa likiendesha mtihani wa maarifa yani QT. Lengo la mtihani huu lilikuwa ni kuwezesha mtahiniwa wanaosoma kwa njia mbadala, yani wa kujitegemea, kupata sifa ya kufanya mtihani wa kidato cha nne baada ya kufaulu mtihani huo. Yani ili uweze kufanya mtihani wa kidato cha nne lazima uwe na namba. Kwa mfano kwa wanafunzi wa form 2 lazima uwe na namba ya mtihani wa kidato cha pili. Sasa kwa wale ambao darasa la saba wa kufaulu, kwa hiyo watapataje hiyo namba ya kidato cha pili? Ni lazima wafanye QT. Na wakifanya QT ndo wanapata ile namba ambayo wataitumia kusoma kwa kufanya mtihani wa kidato cha nne. Sasa hii ndo njia mbadala ambao baraza ilikuwa ikiendesha. Lakini anasema B, kwa mujibu wa kifungu cha 13.3 cha kanuni za mtihani za mwaka 2016, watahiniwa wa kujitegemea wa kidato cha pili wanaweza kusajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha nne kama watahiniwa wa kujitegemea ndani ya kipindi cha miaka 10 tangu wafanye na kufaulu upimaji wa kitaifa kidato cha pili. Umeona kwamba ndani ya miaka 10 ukishafanya mtihani wa kidato cha pili unaruhusiwa kufanya mtihani wa kidato cha nne. Miaka 10 ikiisha, maana yake ile namba yako inakuwa ime expire. Hilo ni jambo la kunoti. Sasa hebu tuangalie namba 2 hapa, anasema usajili na utaini wa watahiniwa wa kujitegemea kwa lengo la kupata sifa za kufanya mtihani wa kidato cha nne. Kuna usajili ambao ili uweze kupata sifa za kufanya mtihani wa kidato cha nne lazima kuna vitu lazima uvizingatie. Moja ambao ni kwa A ni kwamba kwa mujibu wa taratibu za baraza la mtihani, mtahiniwa wa kujitegemea wa kidato cha nne anatakiwa kuwa moja, awe alishafanya mtihani wa maarifa kama mtahiniwa wa kujitegemea au kuwa na sifa linganifu. Kwa hiyo ili uweze kufanya mtihani wa kidato cha nne ambaye hukupita form 1 lazima uwe umefanya EQT. Lakini mbili, au alishafanya mtihani wa kidato cha nne kwa miaka iliyopita. Hizo ni sifa za watu wanafunzi wa kujitegemea yani kwa mfano wanaorudia mtihani, wanaorisiti. Aidha unaweza ukawa umefanya QT au umewahi kufanya mtihani wa kidato cha nne kabla. Lakini B, baraza la mtihani limekuwa likiendesha upimaji wa kidato cha pili kwa watahiniwa wa shuleni. Yaani tulizoea form 2 inafanywa na wanafunzi wa shuleni, hatukuzoea hii form 2 kuiona kwa wanafunzi wa kawaida kama ilivyo form 4. Aidha, watahiniwa wa kujitegemea wamekuwa wakifanya mtihani wa maarifa QT. Badala yake ile form 2 ilikuwa inatimiwa katika QT. Sasa anasema kwamba ambao una maudhui ya upimaji wa kitaifa kidato cha pili, kwa kuwa maudhui ya mtihani wa QT yana na upimaji wa kidato cha pili yanafanana. Yaani ukiangalia QT na form 2 Inaendana na sifa na lengo linalotafutwa ni lile lile. Baraza limefanya maboresho ya usajili na utaini na watahiniwa wa kujitegemea katika ngazi za kidato, anasema ngazi za kidato cha pili. Hapa anasema ngazi ya kidato cha pili kwa lengo la kupata sifa za kufanya mtihani wa kidato cha nne. C, katika mkutano wake maalum wa 154 wa hiyo hiyo moja, wanafunzi wote wanaosoma hapa inabidi unoti sasa upate kitu kwamba wanafunzi wote wanaosoma elimu ya sekondari kwa njia mbadala ambao walifanya na kufaulu upimaji wa kidato cha pili, matokeo yao yatambulike na kukubalika kama sifa ya kusajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha nne kama mtahiniwa wa kujitegemea badala ya kupimwa tena kama kwa kupitia mtihani wa maarifa wa QT. Kwa hiyo sasa hivi mwanafunzi atakayefanya mtihani wa kidato cha pili anaweza akafanya mtihani wa kujitegemea wa kidato cha nne na yani zile sifa zake zimruhusu kufanya mtihani wa kidato cha nne. Lakini B mbili anasema wanafunzi wanaosoma elimu ya sekondari kwa njia mbadala, yani wa kujitegemea, wafanye upimaji wa kidato cha pili kama watahiniwa kujitegemea baada ya kufanya mtihani wa maarifa. Kwa sasa hivi baada ya kufanya QT, sasa kinachohitajika ni mwanafunzi kufanya mtihani wa kidato cha pili. Lakini tatu, mtahiniwa wa maarifa ni QT alikuwa uliokuwa ukitumika kama ulinganifu, yani equivalence wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili usitishwe, sawa, yani hiyo QT isitishwe kwa kuwa maudhui ya mtihani huo ni sawa na upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili. Aidha, wanafunzi wote watakao kuwa na sifa za ufaulu wa mtihani wa maarifa hadi mwaka 2023, yani wanafunzi wote watakao kuwa na sifa ya ufaulu wa mtihani wa maarifa hadi yani kufikia mwaka huu 2023 waendelee kutumia sifa hiyo ya kusajili kufanya mtihani ya kidato cha nne kama mtahiniwa wa kujitegemea ndani ya kipindi cha miaka 10. Kama wewe mwanafunzi umefanya QT mpaka mwaka huu 2023, kwa sababu hii itaanza kuwa applied mwaka kesho. Sasa wewe hii QT yako itakusaidia wewe kusajili mtihani wa kidato cha nne ndani ya miaka 10 ijayo. Kwa hiyo kama hii 2023 mpaka 2033 kama sikosei, utakuwa una sifa ya kutumia hiyo huo ufaulu wako kuomba kusoma kidato cha nne. Sasa tukiendelea utakuja kugundua kwamba D anasema kwamba kwa kuzingatia uamuzi huu wa baraza, Baraza la Mtihani la Tanzania litaanza kufanya usajili wa watahiniwa wa kujitegemea wa kidato cha pili tarehe 1 Januari 2024. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 Januari 2024 wale ambao walikuwa wanasajiliwa kama QT sasa wataanza kusajiliwa kama wanafunzi wa kidato cha pili. Sasa nataka nifafanue kidogo hapa. Kwa maana gani? Kwamba sasa mtu utakuwa unajisajili kama unahitaji kufanya mtihani wa kidato cha pili, kwa maana tayari utakuwa umeshasoma. Maanake watakaosajiliwa Januari 1, Januari mosi 2024, maanake wanatarajia kufanya mtihani mwezi wa 11. It means wameshasoma form 1 na form 2. Sio kama naeleweka hapo. Wataanza kupima mwaka 2024 kama watahiniwa wa kujitegemea upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili form 2 national assessment. Aidha, watahiniwa watakaopata sifa wataruhusiwa kusajili na kufanya mtihani wa kidato cha nne kama watahiniwa wa anasema kama watahiniwa kujitegemea ndani ya kipindi cha miaka 10. Kwa hiyo mfululizo utakuwa vile vile ndani ya miaka 10. Sawa, wenye kufaulu. Lakini anasema wanafunzi wote waliofanya upimaji wa kitaifa, hapa namba 2, wanafunzi wote waliofanya mtihani, wanafunzi wote waliofanya upimaji wa kitaifa kidato cha pili kama watahiniwa wa shule na wale waliofanya ngoja nirudie tena ili nifafanue vizuri. Anasema wanafunzi wote waliofanya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili kama watahiniwa wa shule na wale waliofanya na kufaulu mtihani wa maarifa katika kipindi cha miaka 10 iliyopita wataweza kusajili kama watahiniwa wa kujitegemea katika mtihani wa kidato cha nne kuanzia 2024. Kwa hiyo maana yake miaka 10 iliyopita na wanafunzi wa kidato cha pili na kidato cha nne na QT watakuwa bado wanazo sifa za kuendelea kutumia hiyo qualifying test kama sifa ya kuomba kusoma mtihani, kufanya kusoma form 4. Lakini Januari mosi kuanzia mwakani, manake ile watu wataanza usajili na wataanza kufanya QT itafutika na itaanza ile mpya ambayo ni form 2. Lakini watahiniwa ambao walishafanya mtihani wa maarifa qualifying test na kufaulu, sifa hiyo itaendelea kutumika kipindi cha miaka 10 tangu walipopata sifa husika kwa mujibu wa kifungu cha 13 na kanuni za mtihani itatolewa mwaka hiyo. Miongozo kuhusu taratibu za kusajili, maelekezo yatatolewa na baraza kupitia kwa wakuu wa vituo vyote wenye watahiniwa wa kujitegemea. Hitimisho ni kwamba kwa kuzingatia maboresho yaliyofanyika kuhusu usajili wa watahiniwa wa kujitegemea kwa upimaji wa kitaifa na kidato cha pili na mtihani wa kidato cha nne, watahiniwa tarajali wa mwaka 2024 wanaaswa kujiandaa kikamilifu kufanya mawasiliano na wakuu wa vituo kwa ajili ya kujisajili. Kwa wakuu wa vituo wahakikishe wanatoa ushirikiano wa kutosha kwa watahiniwa husika ili kukamilisha usajili wao kwa wakati. Huyu ni katibu mkuu wa NECTA anaitwa Saidi Ali Mohamed. Sasa kuna vitu hapa ambavyo kimsingi lazima mtu avielewe. Zamani ilikuwa inatumika QT kwa ajili ya kujiunga kupata namba ya baadaye uje usome masomo ya form 4. Sasa hivi imebadilika, ni kwamba sio tena ile QT bali itatumika mtihani wa kidato cha pili. Swali kubwa ambalo nilikuwa ninaulizwa na watu wengi kwamba je, hii ina faida gani? Je, kati ya form 2 na QT kipi bora? Je, sisi tunaotaka tumepigwa ambao tulizoea QT tumeathirika, ambao tunakuja kufanya form 2 au namna gani? Majibu yangu mimi kwa mtazamo wangu, hii sio sheria wala sio ni, kwa mtazamo wangu mimi kama Teacher D ni kwamba utofauti unakwenda kuwepo. Yaani utofauti unaenda kuwepo tena mkubwa tu, kwa sababu ukiangalia, ukifuatilia utakuja kugundua QT walikuwa na, ngoja nione kama nitaweza kuzipata hapa. QT walikuwa na mwongozo wao, sawa. QT walikuwa na mwongozo wao ambao ulikuwa na topic fulani ziko pale zimeorodheshwa kwamba kuna E, kuna E, kuna E. Na zile sikumbuki mara ya mwisho kwamba ni lini ambapo wanafunzi wa QT walifeli. Yaani ukiona kwenye shule kuna mwanafunzi wa QT amefeli, basi ni mmoja, na yani huyo labda alikuwa hasomi. Kwa maana topic ni chache za kusoma na maelekezo yani yake ni machache. Lakini kwa form 2 topic ni nyingi na vitu ni vingi, lazima usome form 1, lazima usome form 2. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo watu wengi watakutana nayo. Kwa sasa msulu unahitajika mkubwa zaidi ukilinganisha na watu walivyokuwa wanasoma QT. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa. Kwa hiyo QT mimi kwa upande wangu naona kwamba ilikuwa ni rahisi zaidi ukilinganisha na mtu ambaye anakuja kusoma masomo ya form 2 kwa kawaida, kwa sababu hapo mwanzo nafikiri kama ukikumbuka utagundua kwamba mtihani wa QT ulikuwa unatungwa ni mmoja ambao umekusanya matopiki mbalimbali mle. Unakuta mtihani mmoja una history, Kiswahili nini, si una swali moja moja, sawa. Lakini unapokuja huku kwenye nanili utagundua kwamba ni zaidi, yani mtihani unakuwa kila mtihani unajitegemea na kila mtihani unakuwa umejishibia, yani una maswali ya kutosha. Kwa hiyo kufaulu na kufeli ni kitu ambacho kipo na kinaweza kana kutokea muda wote. Kwa hiyo nitake kuwasihi kwamba watu ambao wanatarajia kusajili kufanya mtihani wa QT basi wajipange, sawa? Sio kwamba utaingia tu na kufanya au kusoma tu juu juu au kufanyaje, hapana. Lazima uwe umesoma na umejipanga kwa ajili ya kufanya mtihani. Hilo ndio jambo pekee ambalo nitaka nijaribu kuwasisitiza watu na niwafafanulie kuhusu hilo. Kama kutakuwa na maswali zaidi kuhusiana na hilo, basi unaweza ukanicheki, na uweze kuona hapa kwenye examination types utakuja kugundua kwenye hapa utaona masomo yameainishwa hapo na topic zimeainishwa, ni tofauti kabisa na upande wa Form 2. Form 2 kule ni kupana sana, kuna vitu vingi. Utaona huku wanakwambia maswali ni manne, unafanya mawili geography, sijui physics manne, unachagua mawili, lakini kule maswali ni very different na ya combine topics nyingi. Unaona hapa topic ni chache, civics sijui ni topic nne, Kiswahili topic nne, geography ngapi, lakini kule topic ni nyingi na topic zote lazima uzicover. Kwa hiyo huku mimi ninaona kwa wale ambao walifanya QT wana advantage ukilinganisha na mtu anayekuja kufanya form 2 ya kawaida, japo ufafanuzi kwamba lengo ni lile lile ambalo linafanyika QT na linalofanyika huku ni lile lile, lakini form 2 ina vitu vingi. Lazima usome topic za form 1 zote za masomo yote tisa au saba, lakini huku nayo masomo machache tu ambayo kimsingi ukifaulu, na of course ni yale yale, lakini yani topic zake ni chache, umeona zimekuwa specified, lakini kule topic ni nyingi. Kwa hiyo nitaka niliweke hili sawa. Kama utakuwa na swali au maoni au una changamoto yoyote, unaweza ukaniuliza na tukashare. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.